إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، كما قال عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ahbabi alkiram, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu anayemuongoza amtakaye, rehma na amani zimmubujikie kwa wingi kipenzi chetu, kiongozi wetu, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika enzi tete sana, tupo katika zama ambazo kwamba pana mvurujiko mkubwa wa maadili. Tunaishi katika enzi ambazo kwamba baya limezoeleka. Tunaishi katika wakati ambao uzuri ni jambo la kustaajabia. Wanaishi wanadamu, hata mahayawani wana afadhali kwenye kuishi. Wanaishi wanadamu, hata mahayawani wana thamani kwenye kuishi. Maadili yamepomoka kiasi cha kwamba baraka Na rahma za Mwenyezi Mungu zimepungua pakubwa. Tunaishi maisha ya kuregarega, kukosa mustakbal ulionyooka katika dunia hii. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni kama deni kubwa kwetu sisi Waislamu ni swala zima la miongozo wa vijana wetu, ni swala zima ya ulezi sahihi unaowajenga vyema vijana wetu, kwa sababu Uislamu sio dini ya stiri kustiriana, kwa sababu Uislamu sio dini ya finika kufinikana, kwa sababu Uislamu sio dini ya ficha kufichana. Lakini hivi sasa ndipo tulipofikia. Nimesikitika sana, wiki mbili zilizopita nimepishana na dada mdogo mwenye miaka 16 hivi, dada ambaye kwamba umri wake wa miaka 9, 10, 11 alikuwa na adabu zake, anasalimu salamu wakubwa kwa wadogo. Napishana naye namuona ni mjamzito, amewacha masomo yake katikati, amekimbizwa kuozeshwa na huyu aliyempachika ujauzito. Naam, ndiyo hali halisi ya sasa. Anayepachika anapachuliwa, ndiyo ada yetu ya sasa. Anayebeba anabebeshwa. Lakini niulize, mbinu hii ndiyo itakayosuluhisha mujitama? Hawa ama huyu kijana wa kiume aliyezoea kunyonga, ukimpa kisu achinje, ataweza kweli? Mwenyezi Mungu Subhanahu ndani ya Qur'ani tukufu anapotangulia na katazo kisha kitendo kikafata taqrabu wala taqrabu, basi fahamu fika ya kwamba kinachokatazwa kina uzito, kinachokatazwa kina hatari, kinachokatazwa kina maafa makubwa. Na katika mada ambazo vijana wa Kiislamu wa kileo hawazipendi ni mada nzima ya uzinifu. Kwa bahati mbaya sana, takwimu sio rafiki kwetu, zinasema ya kwamba asilimia 65 za vijana waliopo kati ya miaka 15 hadi 25 wamezama katika bahari chafu ya uzinzi. Matokeo yake ni mipasuko na maafa katika jamii Islamia na mustakbali mwema kukosekaniwa katika future ya vijana wengi wa Kiislamu.
Inafikia mpaka mtu anaolewa bado mzinifu vile vile. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, zimekuja aya zaidi ya moja zilizotangulia na wala taqrabu, wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wama batan, na wala musikurubie machafu yale yaliyo wazi na yale yaliyofichika. Imekuja aya nyingine ya wala taqrabu, wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan, na wala musikaribie, musikurubie mali ya mayatima ila kwa kile ambacho ni cha sawa. Ikaja aya katika suratu Isra au Bani Israil, aya maarufu, aya 32 sura hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu asema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala musikurubie uzinifu. Huu ujana ni marhala ya umri wa mwanadamu ambao kwamba umebebwa na changamoto nyingi mno. Miongoni mwa changamoto kubwa ambao ujana umebebwa kwayo ni swala zima la kuigiza katika mambo ambayo vijana wengi wa Kiislamu wamefeli ni kwenye kuwaiga wasio na maigo mema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu akawa anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sheikh at-Tafasir Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake asema walaisati lyahudu wala nasara biradhiyatin anka abada, si Mayahudi wala Manasara, ewe Muhammad, watakuwa radhi na mila yako safi, watakuwa radhi na mila yako nyoofu, watakuwa radhi na mila yako sahihi ya Kiislamu katu abada, iwe iweje, hakuna siku wataridhia hawa watu. Ndio maana mifumo na mantiki mbovu mbovu za kimagharibi zinabuniwa kwa udhahiri, zinaonekaniwa safi kwa lugha ya kimtaa. Wanaingia vijana wa Kiislamu pasi na kujua na hata kujua, wanapoingia wanashindwa kutoka tena. Swala zima la mitandao limekuja, wanasema internet. Basi vijana wakapata fursa sasa, wanaangalia ngono zembe, ngono chafu kupitia simu. Imekaakaa, vinashamiriwa sasa Valentine. Unakuta hata maduka ya Waislamu wanaoonekaniwa wana Uislamu wanabandika mieyusho ya ming'aro ya Valentine.
Wasilatun min wasaili zina, nyendo katika mienendo ya uzinzi. Appointments, invitations, mialiko na miadi miongoni mwa vijana wanaekeana na kutumiana zawadi nyekundu nyekundu za aina aina. Inafikia kiwango mpaka madada wa Kiislamu haya hawana tena ule ubikira ambao wazee wetu waliushuhudia katika ujana wao, hivi sasa hakuna. Unampata mtoto wa kike anakwambia kabisa, mimi sasa nimeamua kutulia, nataka niolewe. Ina maana wewe uliamua mwenyewe kudanga wanavyoiita, sasa ndio umeamua kutulia, unataka olewa. Na kweli ukiolewa utaweza kutulia. Ndio bwana mmoja anaeleza habari zake zilizojawa na maumivu sana. Asema, mimi nimemwoa binti mwenye mtoto mmoja. Binti huyu katika maelezo yake ananieleza ya kwamba mimi nimeteswa, nilipata barobaro ambaye hajakomaa kiakili, nikamkubalia akanioa, lakini raha na utulivu wa ndoa sijawahi kuoneapo. Ikawa naishi na dhiki tu, dhiki juu ya dhiki tu, hadi nikaamua kukimbia kwetu. Basi huruma ikaniingia mimi, nikachukua fursa na nikamuoa binti huyo. Anasema siku miongoni mwa siku nimepata safari mie kiasi cha mwezi mmoja, miezi miwili hivi, nimerudi namuona mke wangu mjamzito. Kwa kuwa mambo haya sijagobea mno kwenye maarifa, pakaja mamangu mzazi mweledi, professionali, mtaalamu, ili amtangulize kwenye kumkandakanda mambo ya ukunga haya. Lakini tathmini ya kipimo cha ujauzito mamangu alichonipa, nimeshtuka ya kuwa ujauzito una takriban mwezi mmoja. Mamangu namfahamu fika, akosei kwenye kupima, ni mzoefu wa miaka mingi. Papo hapo bila msito nikapeana talaka akiwa mjamzito. Taharuki moja, taharuki mbili, binti machozi yanamiminika mingi, nikamtisha, ikamlazimu akapasua marika kuwa naam, kweli ulipokwenda safari nilirudi kwa yule mume wangu aliyenitesa na akaniacha, ikawa nalala kwake mchana na kushinda kwake usiku, naja nalala hapa nyumbani. Tizama namna tulivyooza katika jamii sisi hivi sasa. Watu wa mke wanamtetea binti yao, wanamwambia msamehe binti yetu. Mume anasema mimi nishamsamehe, asema hawezi pata mume mwema kama wewe, unamwangalia kwa kila kitu na humwangalie tu, mpaka sisi wazazi wake pia unatuangalia. Msamehe, msamehe. Kawaambia mimi nishamsamehe kitambo, lakini siwezi mrudia.
Sasa hapo kutoweza kumrudia, amekuwa mbaya mume huyu, ana roho chafu ngumu ya kutosamehe. Hii inaonyesha fika ya kwamba uozo sio wa binti peke yake, hata wazaziwe pia wote wameoza. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu alipokataza uzinzi alikuwa na maana njema na manufaa kwetu sisi Waislamu, haswa vijana. Kuna msemo wa vijana usema hata paka wazee hunywa maziwa, shekhe, siku hizi bana. Sasa kuta kimtu mzima kabisa anatembea na mkongojo, ana kibinti. Lakini wanaoongoza kwenye uchafu huu wingi ni vijana. Vijana ambao kwamba katika makawanda ya starehe ya mvinyo na vinywaji utawakuta vijana wa Kiislamu wa kike na kiume. Mungu ajalie mbali, wamefanya maandalizi mbalimbali ya kesho na kesho kutwa, wanaambizana wenyewe weekend kamu mzuri, leo ni furahi day bwana. Na hapo ndipo mzunguko mzima unaowanyima vijana wa Kiislamu future nzuri, unaowanyima vijana wa Kiislamu mustakbali ulio mwema. Wapenzi wa Kiislamu, jamii Islamia inaliza sana hivi sasa, kumeharibika vibaya mno. Ratibu wa msikiti mmoja asema, mimi nashindwa kuelewa watoto wa kike miaka 16, 15 wanakuja kwangu kuniomba 50 saa 1:30 za usiku, wanakusudia nini? Wanaambia uncle, twaomba 50, uncle tusaidie na 50 uncle. Wanakusudia nini? Inapotokea mtoto wa kijana wa kike wa Kiislamu aliyevunja ungo anaomba pesa, haya yake imeenda wapi? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Ikhwata al-majid, hali tunazoishi sisi sasa kamwe hazipendezi. Tunaishi vibaya mno, na angawa wazee wetu wana afadhali, lakini walengwa kwenye haya maovu machafu ni sisi vijana. Imefikia kiwango mpaka sasa, natumiwa clip leo asubuhi, nadhani ni afisa wale wa nchi jirani, Wamewashika vijana wa kiume wa kipari, wanavyosema wenyewe. Vijana hawa ni makaka poa, vijana wadogo wadogo, miaka 17, 18, wanabadilisha, wanajaribu kubadilisha maumbile, wamekuwa ni vibiskuti. Wanahojiwa, mmoja anasema yeye ashatembea na watu wengi sana, hata hawajui idadi. Mtu anapoingia kwenye starehe chafu ya uzinzi, basi huwa anapanda daraja pia, na daraja mbovu zaidi ambayo mtu hupanda ni kubadilishwa maumbile kihisia. Sasa niambieni nyinyi, tunapofikia hapa, pana wanajamii tena wa Kiislamu? Pana mwangaza mwema kwa vijana wa Kiislamu? Na katika changamoto nzito ambazo zinalemea vijana wengi ni peer pressure, company. Tabia ya kijana inaambukiza mwengine. Hapa ndipo walipobanwa wengi, ukosefu wa kutojua kuchagua rafiki. Ni bora uishi peke yako, bora uwe beste wa nafsi yako kuliko kuwa beste ya mtu ambaye kwamba anakuharibu. Na haya ndiyo yanayolemeza vijana wengi hivi sasa. Inafikia kiwango kijana anakuwa muhuni mpaka ndani ya ndoa. Yani amekuwa muhuni, amepiga piga katafunua nyingi, wenyewe wanasema kupiga sheshe, kapiga sheshe sana, kaoa pia akawa muhuni. Yuko binti mmoja anamshtakia jamaa wangu wa karibu ameikimbia ndoa, kadhani kaolewa na mume, kumbe kaolewa na muhuni. Nani kakwambia starehe ya kitanda ni kibaki cha kumpiga mwenzako? Anaambia kwa siku ananiingililia mara 5 kama swala za siku. Nikimwona na zarba tu mkononi, basi mimi nimeisha, nishashtuka, moyo wangu pa ushapiga. Hata ikiwa naosha osha vyombo, anaambia baadaye hiyo, baadaye hiyo. Anapiga zarba kwanza, napata maumivu mpaka anachoma choma na moto, mimi naumia. Anasema tafute mke mwingine, sio mimi, siwezi tena. Ndugu wapendwa, kila mmoja ana maisha yake, lakini tunanasihiana sisi, tuna jukumu la kufanya maamuzi, na maamuzi ya kufanya ni maamuzi ya busara. Ujitetee wewe, nijitetee mimi, tuitetee jamii ya Kiislamu kwa pamoja. Yuko ndugu mmoja Kisauni, tulipokuwa wadogo, alikuja akafanya maamuzi mazuri, lakini hatari, mabaya pia. Manake alikuwa na ndugu yake analewa tu 24 hours, ndugu anapiga mkiki 24 hours, hajui mchana, hajui usiku. Akilala kwenye mtaro wewe, atamka saa 9 za jioni, akiamka 9 jioni hata haendi kuoga, arudi Mwangwe direct, anapiga buruju. Ndugu yake akawa linamkera sana, kajaribu mbinu mbalimbali, lakini wapi, ndugu yake aski. Kamfanyia maamuzi mabaya. Hili don't try this at home. Kamgoja kalewa chopi cha kahari, kalala, kenda kamvua suruali kidogo, zile hambaga zile, ile mikate miwili zile hambaga, kazifungua kazivunjia mayai mabichi paf.
Kidume cha amka akitembea sikia fya fya fya, ah, fya fya fya, ah. Akita mkono anaona ute. Wanifanyia. Sasa kuanzia siku hiyo hata akiona pikipiki ya madude yapita mfano wake, anashika makalio. Mwenyezi Mungu Subhana anabadilisha. Allah Jalla fi ula asema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Mwenyezi Mungu habadilishi watu mpaka wabadilishi yaliyomo nafsini mwao. Tunaweza, usikae ukawahesabu, mimi ndugu yangu mibata bara mbovu mimi. Napiga piga sana, away match, friendly match, international match. Mimi nimeisha, mimi sina msamaha. Hapana, hapana. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Unaweza ukawa mchafu hivi leo, haushikiki, harufu yako mbovu unakimbiza, na ukawa msafi unanukia, kila mmoja anatamani kukaa na wewe. Inawezekana vijana wenzangu, inawezekana Waislamu wenzangu, tukaweka mambo sawa. Sisi ndio waamuzi. MAAMUZI ya kutengeza jamii ipo mikononi mwetu. Tunaweza, tunaweza ahbabi alkiram, tunaweza. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aambiwa na Mwenyezi Mungu Subhana, sema kuambia, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao kwamba mumeziharibu nafsi zenu, mumezifisidi nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Allah anabadilisha hali zaidi ya upepeso wa macho ya mwanadamu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa fi ar-rashidin wa ala baqiyati sahabati rasulillah والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا من الفواحش ما ظهر منها ما بطن. اللهم جنبنا من الفواحش ما ظهر منها ما بطن. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.